Sana hiyo ni balaa sana, au sio? Lakini sasa mimi nataka niwape challenge kidogo. Ni challenge kama tunawashtua hivi, au sio? Sasa hivi si unaenda zako kurefresh hapa. Sasa mimi nataka nikushtue kidogo, lakini hapa tunairekodi kwenye hii simu yetu. Hii ni kama audio fani ina rekodi, lakini inabidi jamii iweze kusikia. Yaani tunatoa elimu kupitia mwanajamii mwenyewe aweze kuwaelezea wanajamii wengine, sawa sawa. Kwa hiyo hapa kuna vikaratasi vipo kama 10 hivi. Kila karatasi hapa kina swala lake, sio swali kama swali, lakini maswala tu ya kijamii ya kawaida kabisa, au sio? Kwa hiyo challenge iliyopo ni kwamba mimi nakupatia hapa, kati ya hizi hapa unachagua yoyote, baada hapo unalielezea likoje, au sio? Ili jamii ijue. Baada hapo tunakuja hapa kwa blaza pia, naye anaelezea jamii ijue. Mimi naitwa Filipo.
Mimi naitwa Juma.
Ah, Juma.
Waislamu.
Islam. Ah, okay, sawa sawa. Kwa hiyo tunaanza na Juma, au sio tajiri? So, kuna vikaratasi viko kibao. Of course hautakiwi kukiona kwa sababu ukishakiona inakuwa ni noma. Kwa hapo unakichagua tu chochote. Chochote. Sawa, hicho hapo kinasemaje? Unaweza ukawa umekula zako swali jepesi au swali la kinani zaidi. Linasemaje? Inasema je?
Ukipewa VVU ukimwi utapona?
Inasemaje? Ah, inasema je, ukiombewa unapona VVU?
Ukiombewa.
Si unajua kuna watu wanatoaga ushuhuda, maana nimeombewa virusi vimepotea, nimeenda kupima hamna virusi. Umeshakutana hiyo scenario, si ndio?
Nasikia.
Eh, umesikia sikia. Juma, wewe unasemaje? Juma, umeshasikia hicho kitu? Mtu anaenda anatoa ushuhuda, bwana mimi niliombewa na nini na nini, virusi vimepotea. Ushakutana hiyo scenario?
Ah, sijawahi kuona.
Lakini wewe unaisemeaje? Yani mtu akiombewa, je, ukiombewa? Hiyo ni kutokana na wewe mwenyewe.
Mimi ushauri wangu tujiepushe tu na vile ambavyo kwamba vinaambukiza, lakini kusema eti ukiombewa VVU utapona, hiyo uongo, sio kweli. Inabidi tujitahadhari.
Ah, okay.
Huo ndo ushauri wangu kwa wanajamii.
Kwa hiyo kwa kifupi wewe unasema kabisa mtu yani asitegemea akapata HIV afu akaenda akaombewa akategemea kwamba atapona.
Hiyo never, hamna kitu hicho.
Yeah, okay. Sawa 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 sawa. Sawa sawa. Hiyo sasa hiyo Juma ameiongea. Ila mimi naweza nikamjazizia hapa hapa Juma, au sio? Ili kwa wanajamii pia wazidi kuielewa zaidi. Yaani mtu akiwa anatumia dawa zile za ARV, au sio? Akiwa anatumia dawa za ARV, anatumia dawa kiasi kwamba vile virusi vinapotea. Yaani vina detect, yani vikienda kupimwa havionekani. Ndio kitu ambacho kinachotokea. Kwa hiyo sasa mtu mwingine anaweza akawa anatumia dawa vizuri sana, alafu then akaenda akapimwa, yani akaenda akaombewa, afu akapimwa akakuta kweli hakuna. Yaani ukienda kupima tuna kitu kinaitwaga tunaita ni kama wingi wa virusi. Kwa anaenda kupima anakuta anaambiwa bwana wewe virus zako hazija detect au huna virus. Mtu anahisi kwamba la, nimeombewa nimepona. Lakini kumbe hapana. Utakapoacha tu zile dawa moja kwa moja virus wanarudi. Na wewe ulishaamini kwamba mimi nishapona, kwa hiyo hutoweza kutumia tena dawa, unaachana nazo kabisa moja kwa moja mpaka unakata moto. Umeona? Kwa hiyo mimi nakubaliana na mzee Juma. Tajiri, tunakuja wewe mwenyewe. Sasa hii ya Juma hii tunaachana nayo kwa sababu Juma hatutakiwa arudi tena. Hivi hapa sasa hivi imebakia kama 7 hivi. Sawa. Hicho kinasemaje?
Napenda sana wanawake.
Ehe.
Lakini sipendi kutumia kondom kabisa.
Ya, napenda sana wanawake lakini sipendi kutumia kondom kabisa. Hiyo unaisemaje? Yaani kuna mdau ametuma hicho kitu maana mimi napenda sana kutumia, napenda sana wanawake lakini sipendi kabisa kutumia kondom.
Hii unapata raha direct moja kwa moja, ila ina madhara makubwa sana. Na madhara yake sio kama utapata virusi tu vya VVU, bali kuna magonjwa mengine yanayotokana na zinaa utayapata. Kwa hiyo hivyo ni bora zaidi mtu ukatumia kinga au kondom ili kuepukana na hizo adha zitakazokufanya wewe urudishe uchumi wa taifa nyuma.
Ah, okay. Sawa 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 sawa.
Unapotumia kondom utaepusha UTI zisizokuwa na msingi, magono, magono zembe na ukimwi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu unatakiwa utumie kondom kwa sababu kukaa bila mwanamke huwezi. Kama utashindwa kwenda kumpima, kupimana, Basi itabidi utumie kondomu.
Ah, okay. Sawa sawa sawa.